Hujambo mpenzi mtazamaji wa Nyombela Media, ni siku nzuri sana ambayo tumekutana na msanii anaitwa Kifaru Insome. Kifaru, hujambo?
Yes sir. Jambo Nyombela.
Karibu kwenye studio zetu.
Asante sana.
Kuna watu wamekuzoea kama Kifaru Insome.
Yes. Yeah.
Ni jina lako ama ni jina la kiusanii?
Hilo ni jina la kampuni.
Ehe.
Kampuni ambayo ilitafutia mwenye jina ya kampuni chakula.
Eh, ehe. Eh. Ehe. Jina lako kamili ni nani?
Wananiita Nyangi Angelo Meche.
Nyangi Angelo Meche. Nyangi, umekuwa kwenye sanaa siku kadhaa.
Yes.
Ulianza usanii lini?
Usanii, najikumbuka tu nikiimba.
Ehe.
Sasa siwezi kuwa na specific time yenye nilianza usanii, lakini naweza sema nilianza kurekodi nyimbo zangu around 2019.
Ehe. Ehe, 2019. Unakumbuka ngoma yako ya kwanza?
Ilikuwa inaitwa Ahadi.
Ahadi. Unaweza kutuguzia kidogo?
Ilikuwa inaimba ahadi yangu ni wewe, ahadi kuishi nawe, ahadi baby, ahadi yangu. Yeah. The promise.
Ahadi. Ulikuwa umeahidiwa.
Niliahidi mtu nitampenda sana.
Ama uliahidi. Ahadi ilitimia ama ilianguka?
Ujana una mambo.
Kifaru.
Yes.
Na nitakuuliza maswali mengi ya kimziki, lakini napenda nikuulize kitu kimoja ama viwili kabla turudi kwenye mziki.
Yes.
Tofauti na mziki, wewe hufanya nini?
Tofauti na mziki kuna mambo mengi, biashara hapa pale, ukulima hapa pale, pia taaluma yangu ya wanasayansi wa mawe, ni geologist.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah, hizo ndio vitu zenye mi hujishughulisha nazo hapa pale.
Ehe. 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 Kwa hivyo watu wakitaka kuchimba visima nini nini?
Hiyo tunafanyia tu some geophysics hapo, resistivity, tunawatafutia maji.
Ehe. Ehe. Mambo yanakuwa sawa.
Mambo yanakuwa sawa.
Ehe. Na Kifaru, kuna wengine hawajui wewe ni msomi, hebu waambie.
Mi si msomi, nimesoma soma kidogo.
Eh. Ehe. Ehe.
Yes.
Degree, masters nini?
Niko tu na degree baba.
Ah, hiyo inatosha.
Kidogo kidogo tu.
Ya, Kifaru.
Yes.
Naam, ningependa uniambie ule muziki ambao ulikutoa zaidi kimuziki.
So unajua saizi ni kuna phases mbili zenye nilifanya usanii.
Ehe.
Nilianza kuimba Kiswahili, alafu nikarudi kuimba Kikuria.
Ehe. Mhm.
Na nilikuwa nikiimba Kiswahili, kuna nyimbo nilitoa inaitwa Maumivu.
Ehe. Ehe.
Ilini elevate kidogo, ilini elevate.
Ehe. Mhm.
Alafu venye nilianza kuimba Kikuria, nyimbo Mukurintina.
Ehe. Mkuria Ntina.
Mukurintina iliniinua sana.
Tupatie kwanza ya Kiswahili ndio tuende Mkuria Ntina.
Ilikuwa inaimba maumivu, maumivu, maumivu nalia mimi sina budi.
Eh.
Ilikuwa nimeachwa.
Kumbe hata wasanii huachwa na ukaumia,
Baba, unapata dust, unapigwa dust, unashangaa.
alafu unasonga.
Unasonga.
Huyo mwenye alikuacha akikuona leo anasemaje?
Mi si competition, sababu unajua in life, ni moment, kila kitu ni moments.
Ehe. Eh. Mhm.
So we use our one moment to jump the next moment.
Mm.
Ina to elevate another moment. Hivyo ndio inakuanga in life.
Mhm. Ehe.
Yeah.
Kifaru, unasema Mkuria Ntina.
Yeah.
Mkuria Ntina ulifanya mwenyewe ama ni kolabo?
Yeah, nilikuwa na idea.
Mhm.
Alafu sasa nikashirikisha wasanii wengine pia.
Mhm. Ehe. Tupatie Mkuria Ntina.
Umukuria intina, nuni umukuria intina, umukuria intina, nuni umukuria intina. Yeah.
Wasanii mlifanya nao Mkuria Ntina ni nani?
Nilifanya na Mokto tena pamoja na Nico Thompson.
Nico Thompson.
Yeah.
Oh, yule jamaa wa Kabusa.
Wakabusa, yeah.
Oh, naam.
Yeah.
Naam. Labda nikuulize Kifaru. Saizi naona unafanya single, kumaanisha unafanya ngoma kisolo, na watu wanatamani kujua Wasanii mlikuwa mnapiga makolabo, saizi naona kila mtu anapiga miziki yake.
Yeah. Mm.
Ni kwamba mmekuwa wakubwa ama mmekuwa na tofauti ama mmekosa kuelewana ama ni nini?
Ah, maswali yako ya kizushi bana.
Si kizushi, tunataka tu tujue ukweli.
Ah, unajua ni growth. Ni growth sometime. Hata unaweza kuwa kwa kampuni fulani unafanya kazi, but level yenye iko na level yenye unataka ufike labda unaona ni kama kuna venye ukitoka kwa hiyo kampuni uende kampuni ingine utagrow more. Unaona?
Aha.
Yani ni levels tu unaona maybe kuna vitu mingi unajua pia kwa watu wakifanya kazi pamoja mambo ni mengi.
Ehe.
Unaweza pata labda mtu ameona labda acha nisitoke nione venye najielevate alafu mambo yanasonga, si ni hivyo?
Aha. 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 Aha.
Si mambo mingi yani venye mnafikiria.
Ehe. Ehe. Ni nini ilikufanya upige Mshangazi?
Mshangazi, mshangazi, mshangazi.
Ehe. Eh.
Actually mshangazi ilikuwa funny. Nilikuwa tu nikiangalia, unajua hapa kwetu
Mhm.
kuna mambo mengi sana happening.
Yataje.
Mambo mengi sana.
Ehe.
Unapata vijana, unajua si vijana wadogo ni watu vijana wenye tunakuwa tuko na tamaa ya kupata na ya kuendelea zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Like yani unapata for example kijana saizi unaweza tu afford hata kuwa tu na baiskeli ama pikipiki, lakini unataka ujenge na ukuwe na gari, ni ukuwe na chopa.
Mm. Mm. Mhm. Na ununue chopa. Ehe.
Sasa so watu wengi hata ukiangalia what happened some months ago, hizi vituko zenye zimekuwa zikihappen hapa Kuria, it's all about hizi mambo na rainbow, hizi vitu zenye same gender sijui relationships hizo, like kuna it's all the promise of a better life, kutaka vitu mingi zaidi.
Eh. Usiseme. Eh, mm, eh, mm, mm. Yes. Mm,
Sasa like mshangazi najaribu tu kuambia, si eti sasa mshangazi ni yule nimepata mshangazi, ni mimi naambia youth, si lazima si lazima, si lazima, si lazima mama sama mbabas kataa ntagutuna egari yangore gari nyumba sijui nini hizo zote si lazima, ni kufocus, sababu unajua sisi hao watu wenye wame make it, mtu ako 40 50 ame make it na uko 20, jua huyo mtu amegrind 30 years before you.
mm, mm. Mumas. Eh. Ndio utoke. Mm. Mhm. Eh. Uh-huh. Uh-huh. Mm. Uh-huh. Uh-huh.
You must input that grind, utengeneze yourself.
Ni kweli. Uh-huh.
Kama ni career lazima uineshe.
Eh. Eh.
Usilie tu wewe si millionaire.
Uh-huh.
Like averagely mtu anafaa akuwe millionaire akifika 40 to 50.
Mm. Mm.
Hapo na kwangu umegrow, umetengeneza, kama ni career, biashara imeshika, that's how it is.
Mhm. Mm. Mm.
So kuna social media pressure zenye zinafanyaga watu wanaanza kufanya vitu zenye hawafai kufanya.
Mm. Uh-huh.
Sasa ndio usifanye vitu zenye hufai kufanya.
Mhm.
Sema nitagutuna.
Oh.
Hivyo tu.
Atupatie mshangazi.
Aragambeiga angore gari. Sasa nataka unijibie mshangazi.
Ehe.
Hey.
Haya, ndio.
Aragambeiga angore gari.
Mshangazi.
Anguri nyumba narange motaji.
Mshangazi. Mshangazi.
Ahire Dubai ntagutuna ntagutuna.
Mshanga.
Arange iniria ntagutuna.
Ehe.
Muni ntagutuna ntagutuna. Arahamiria ntagutuna. Yeah, man, hivyo.
Kifaru, nikuulize.
Yes.
Ukipata mshangazi, sema tu roho safi. Mshangazi kabisa na kupiga cheda dola kabisa vizuri.
Yes. Mm. Mm.
Utakataa ama ni msanii tu unafanya?
Ah, unajua pia kuna sasa kuna morals.
Eh. Eh.
Kuna morals. Unafaa ujiulize aje, ingekuwa ni mimi, sasa mtoto wangu ame nini afanya kitu kama hiyo, how will I feel about it?
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu sasa that's how hapo ndo unajianzia unajiuliza, is that right?
Mhm. Mhm.
Kama hiyo mshangazi anapenda sana inue mtu, ni sawa akuja niulize ni ideas gani tunaweza fanya biashara, tuandikiane hapa mabiashara, tufaa alete mtaji tutengeneze biashara, akule pesa kati yake nikule kati yangu, like hiyo tu respectful, si mambo tena ya sijui relationship sijui nini, ana hata ni pwerepwete bure.
Mm. Aha. Mm. Mm. Ehe. Ehe. Kifaru, kuna mziki umetoa, inspiration ni miziki ya kitambo.
Yes. Mm. Mm.
Kuna kamziki ulitoa, unakajua?
Yeah. Yeah.
Kanaitwaje nikumbushe?
Omorembo.
Omorembo.
Yes.
Naam, tupatie mrembo.
Inaimba iganyori mwiseke omorembo Uninyori omwiseke omorembo, uninyori omwiseke omorembo numukuria.
Marembo.
Ai, alafu story yake iko hivi.
Ehe.
Ngatara nyamungu nkayakomokere omusani Tanzania nyamungu araba gutuke megodi kankanyoria bantitya baratunande tomorekari nkong'osa nde igunya nkaya kumusikana.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Kama hivyo sasa.
Kifaru, hiyo ngoma umepiga design ya bolingo.
Yes, baba. Ni seben fulani hivi.
Mbona uliamua kupiga ni ngoma ya Kikuria lakini inaenda kibolingo bolingo?
Ni kiseben fulani hivi, alafu kuna venye ni chakacha na kiseben hivi.
Eh.
Sasa iko hivi, hata wewe ukubali tu hizo nyimbo zina slap.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Hizo nyimbo yako kajite ukisikia hiyo chaka like ina slap.
Ina slap.
Like yani ukiingia kwa bar yoyote hapa kwa club nini, hizo ngoma wanapiga vibaya sana.
Ehe. Zinapigwa kweli kweli.
Zinapiga na zinasonga, alafu ni ngoma nzuri.
Ehe. Ehe.
Alafu kuna venye unafaa ku ya kuna music nyingi, kuna music type nyingi, lakini najaribu pia kupata hiyo nyimbo itafikia vijana wa jana, itafurahisha vijana wa leo na vijana wa kesho pia wataipata na wataifurahia.
Mhm. Mm. Mhm. Ehe.
Yeah, that's the
Ehe. Kwa hivyo malengo yako ni kufanya mziki long term.
Of course muziki ni kufanya long term, juu unaachaga leo, kesho unajipata studio.
Mhm. Mhm. Ehe.
Yeah.
Mimi mziki huo umenifurahisha sana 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 sana.
Asante sana.
Ni ngoma nzuri na naomba watu waingie pale kwenye mtandao msupport ndugu yetu Kifaru, mfanye challenges mbalimbali ya Omorembo.
Mwana Mungu.
Hata mimi nitafanya kadhaa. Kifaru,
Yes.
watu wanataka kujua mambo kadha wa kadha. Kuna hapa kanaitwa Karembo Katundu. Kananiuliza Kifaru ana mtu?
Yeah. Nyombela Media.
Jibu swali, ni shabiki ameuliza.
Ndio nina mtu.
Mtu kumaanisha dem, mke, kuwa mwazi zaidi.
Sasa hapo sasa tuachie hapo. Mimi nina mtu. Like mi sipendagi kuna venye nafanya muziki, kuna part ya life yangu napendagi ikuwe private.
Kwa very, very private. Sasa najua umesema una mtu, mpatie kawimbo kidogo asikie utamu.
You know. Hey. Komarina ninchawa omokarikari nomukungu otantebia baba kenogutuna baba ogambe baba otaka oboha baba sokoro nanoboroti Mombasa nendakohe wange koboa kirigonse ugutuna nendakohe.
Kifaru, mapenzi yanakupeleka.
Baba.
Eti chochote anataka.
Mimi nitampea baba.
Mapenzi wewe Kifaru. Wewe kimziki, kuna miziki umetoa mingi na umetupasha.
Yes. Yes.
Mashabiki wako watarajie nini kipya?
Mimi it's about vibes and inshallah. Mi ni mziki napeana. Mi kazi yangu ni kutoa muziki. Like kama saizi nimepanga miziki mingi. Niko na nyimbo nyingi, niko na ideas nyingi. Like yani kila siku niko na nyimbo yenye nafikiria na ama nabadilisha verse ama na yeah, like I'm just working on music. Hata kama si eti natoa muziki kila siku. Sasa support tu ndio wakiongeza support kabisa, like wa support, wa follow music, like hii inapatia mtu moyo wa ku keep on doing that thing, sababu unajua even music needs resources.
Yeah.
Sasa through their support utapata resources, alafu na we keep on doing the music.
Unajua wakati mwingine hawa mashabiki hawezi kujua kwamba labda kutoa mziki mmoja ni pesa nyingi. Wao wanaburudika tu, hawezi kujua kwamba ni gharama kutoa mziki na inahitaji wakati. Kwa hivyo tusupport kijana wetu Kifaru sana aweze kusonga. Nikuulize, kwenye huu mziki wewe unapatana na changamoto gani?
Changamoto? Mambo ni mengi kwa muziki baba.
Mambo ni mengi. Unapata for example, umepata client amekuita umeenda kuperform. Alafu unamaliza kuperform, anakupiga mahewa.
Umeperform, umejituma, alafu 0-0.
Umetoka jasho. Hiyo si ina demoralize sana sana. Ama unapata for example, like watu kuna expectations fulani, watu wana expect kutoka kwako, but wao hawataki wewe expect kutoka kwao. Hiyo sasa ni mbaya zaidi kwa hii music.
Wewe kama msanii huwa una expect nini kutoka kwa watu?
Mi for example na expect ukiniita for example nikufanyia hata event ama niimbe kwa show yako ama nifanye nini, unafaa at least uniambie nimemaliza kuimba, bro, hii pesa ni yako, enda tutoe ngoma ingine na mtu like wasizo, alafu mtu anakuita show anakuambia anakupea platform. Na mi platform nishajipea. Ndio maana naimba, ndio maana watu wananisikiza sababu nimepambana kukua hapo. Si eti nimejiweka, nimewekwa. Nimepambana kukua hapo.
Naam.
Ukisikia muziki nilianza kuimba before nianze kurecord. Unasikia growth, unasikia yenyewe huyu mtu ametoka mbali.
Yenyewe.
Yeah. So kuna watu wanafaa wa respect art. Muziki wa Kuria bado ni mchanga, ni mdogo, na wote tunahitaji support.
Naam, swali jingine. Msanii akiwa msanii lazima anakutwa na changamoto kwamba anatafutwa na warembo. Wewe warembo wakikutafuta, wewe unafanya nini?
Ntagutuna, ntagutuna, barang'ainiria ntagutuna.
Eh? Mimi nina imani yake kabisa. Kifaru nisikudanganye. Unaimba tu lakini roho inataka.
Ah, mi sitaki baba, mi niko sawa.
Kifaru. Na kuna wasanii wachanga ambao wakikuona wanakuona kama role model.
Yes. Yes.
Una nini kuwashauri kimziki?
Mziki ni mgumu. Kama unajua hujakuja hapa kupambana uache. Sababu sasa unajua it's not easy. Usiende pale studio uambie producer nataka nyimbo. Producer, ukienda kwa producer unafaa umlipie nyimbo, akutengenezee beat, akumixia, akufanyie master mzuri. Labda muda mwingine unajua unaweza imba nyimbo, unahitaji kwaya, labda watu wakuja kuwekea masauti, unahitaji gitaa ichapwe. So mpaka ujitie kabisa mkanda. Kama unataka kushoot video, shoot video mzuri, promote vizuri, alafu just hope for the best. Lakini cha msingi jifunze kuandika kabisa.
Cha msingi jifunze kuandika. Na namalizia malizia, msanii ambaye wewe ukimwona hapa duniani unatamani, yani role model wako msanii?
Yes. Inategemea sana. Ina shift from one unajua, inategemeaga na achievements na kitu yenye una feel.
Tuanze hapa Kenya. Nani anakufurahisha?
Hapa Kenya. Hey, yeah. Inauma, inauma, lakini nitazoea.
Ehe.
Ah, Bien mbaya baba.
Bien.
Bien anaumiza, anamaliza.
Bien ako sawa.
Bien is the number one artist. Tasema Africa and the world.
Kwa hivyo huyo ndio ukiona unasema nikifika level zake roho itatulia.
It's not about kufika level ya mtu, sababu you can't compete my level na level yake.
Ni kweli.
Kila mtu anapambana kulingana.
But you are growing.
Yeah.
Unaweza mpita pia.
Yeah. So like yani kila mtu anapambana kulingana na hali yake. So you can't, siwezi jieke tunafaa kufika hapo. So nikifika hapo niache. So you just keep on doing it and hoping for the best. Sababu kuna possibility tunaweza fika hapo ama pia usifike. Yeah.
Aya, uko na time. Kuna zile ngoma ushazitaja. Nakupa fursa pia utaje ngoma zako 4 uzimarket.
Hai. Kuna nyimbo fulani inaitwa Arantegi.
Wapashe kidogo.
Waitote igwambatebi na bakamomokangi ukugira yobo hanchi murembo yo ae arantegeria ae arantegeria ae arantegeria
Arantegeria. Hiyo inaitwa Arantegeria.
arantegeria.
Iko kwenye platforms zote.
Zote zote, Spotify, Boomplay, YouTube, kila sehemu unapata muziki wangu.
Nyimbo ya pili.
Robi wane nuwenkomani gwabuya Robi wane nuninkohe makiranga nobohene nanga gukoma ntakorara numwene omoyo gone goitabiria.
Ehe. Ehe. Hiyo inaitwa Robi Wane.
Robi wane, Robi wane zote, video, kila kitu.
Iko kwenye platforms. Aya, nyimbo ya tatu.
Nyimbo ya tatu.
Ehe.
Torakina mbaga tusekere totanagento motamahambe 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 neigoyenchera.
Mbe.
Like hiyo ni motivational song ya kuambia popote background yako isikudefine.
Ehe. Mhm. Ehe.
Keep doing, keep hustling, keep pushing.
Ehe. Ngoma ya mwisho kumake.
Ngoma ya mwisho, hii ngoma nimefanya na Nico Thompson, inaitwa Babere.
Ehe. Ehe. Eh.
Kuna tu watu wenye tu lazima tu wakuchokoze.
Wamechokoza.
Lazima tu wakusumbue sumbue.
Ehe. Ehe.
Sasa unaambia Mungu.
Kama mimi kuna watu wamenichokoza sana. Ako kawimbo nimewadedicatea.
Ababere.
Ehe, wapashe.
Eno kwe tata nuwe omanyere ameyagane hamwe na mabebe gane barabakongamba baransabira mabebe baranyinyera barasabira imenyarenkere obabere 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 tebamanyire keno bagokora otobere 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 totamanyire keno togokora.
Ehe. Ehe. Otobere.
Yeah.
Kama tumekukosea tusamehe.
Si tu tunasema wasamehewe, pia sisi wenyewe tunakosaga mara nyingi, tusamehewe pia.
Watu samehe. Nikimalizia malizia.
Yes.
Watu wakupate wapi kwenye mtandao ama popote pale wewe wanaweza kufikia mziki wako?
Sasa kama unataka muziki wangu, usikutane na mimi niambie eti na download wapi muziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe kwa platform yoyote, kama ni Boomplay, nunua tu bundle za 10 bob, utapata nyimbo zangu zote hapo.
Ehe. Mhm. Na jina
Utastream tu Kifaru Insome.
Kifaru Insome.
Ukienda kama wewe ni mtu wa Spotify, utapata muziki hapo. YouTube, kila sehemu, YouTube Music, kila sehemu utapata muziki wangu.
Mm. Mhm. Mhm. Ehe. Kabla tuage watazamaji, mimi huu wimbo wako bado unanifurahisha sana. Tupatie Omorembo alafu upatie mashabiki bye bye.
Ay.
Mm.
Nyori mwiseke omorembo. Nyori mwiseke omorembo. Nyori mwiseke omorembo. Numukuria. Sikia hii. Teimoka nkomahe, otanugo bokende. Teimoka nkomahe, otanugo bokende. Teimoka nkomahe, otanugo bokende. Teimoka nkomahe, otanugo bokende. So kiriga A E I O U.
Mm.
Iga obokende geche. Omorembo ndio hiyo baba.
Kifaru, we ni moto, we ni noma, we ni moto wa kuotea mbali.
Asante. Ujaribu tu baba.
Naam, sisi tunakushukuru sana kwa kufika Nyombela Media.
Asante.
Tunakupenda sana na kila wakati tutakuwa tunakusupport.
Asante sana.
Na neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Mzidi kunisupport. Socials zangu zote ni Kifaru Insome. YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, sehemu yoyote social media.
Mhm.
Mnifollow.
Mhm.
Piga challenge, stream music.
Mhm. Mhm.
That's how you support me.
Mhm.
Alafu kila kitu itakuwa poa inshallah.
Kifaru Insome kutoka Nyombela Media, tunakushukuru sana kufika kwenye studio zetu, na mimi kwa watazamaji wetu nawashukuru sana kwa kuendelea kutusikiza, kututazama na kutusupport.
Yes. Asante.
Kwa leo sina mambo mengi, furaha ni nyingi sana. Wacha niseme bye bye, muwe na wakati mwema.
Bye.